Nyinyi nimewapa maagizo yangu hamkuyafanya, ina maana kwamba mimi mnanidharau, si ndio? Sasa nisikilizeni, sawa? Lala chini, lala chini, sina muda wa kupoteza, lala chini.
Shule ya viziwi, shule ya viziwi, ili mradi tu nipate. Shule ya viziwi, shule ya viziwi. Yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa. Maisha yana changamoto mingi. Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa.
Habari zenu.
Elimu ina changamoto mingi,
Unasema
Habari zenu.
salama, shikamo.
Marahaba. Sasa kuna mwalimu nilikuwa ninamuulizia, anaitwa Mwalimu James.
Wasema
Nasema kuna mwalimu ninamuulizia anaitwa Mwalimu James.
hapo nimekuelewa.
Anasema
Huyu hapa anamuulizia Mwalimu James mwenye kipara.
Mwalimu James.
Mwalimu James.
Mwalimu James ana kipindi darasani anafundisha.
Sasa manake toka nilivyo nikafika pale naona nilikuwa ninawasiliana naye vizuri. Sasa sasa hizi nimefika hapa, kila ninavyo nikapiga simu naona inaita tu au koti. Sasa samahani, sijui mnaweza kuniitia.
Unasema
Nilikuwa na shida na Mwalimu James yule mwenye chipala yule.
Anasema ukamwitia Mwalimu James ana shida naye.
Mwalimu James.
Kamwite, mwambie ana mgeni wake.
Sawa, hapo nimekuelewa. Sawa.
Mwambie ana mgeni wake. Anaitwa Timaia. Mimi rafiki yangu sana, nampenda.
uliambiwa dunia ina wengi, kati ya wengi
Kwenye masoga.
Unasema
ni we na huyu
Soga yako, soga yako.
rafiki.
mtoto unayembagua. Sometime wata pakulala kuna godoro, anashindia kiporo, kula hadi tomorrow. Unamkosea oi,
Mume wangu, ile 200,000 iko wapi?
unamkosea
200,000 mke wangu simempa mwalimu. Ni haki yake kila mwezi kupata hela, kwa sababu anakuja kumfundisha mwanangu hapa nyumbani.
Kwa kijana gani huyo mlemavu? Ana viungo vyovyote vinavyofanya kazi. Unamsomesha kitu gani? Unatupa tu pesa mume wangu. Hizo pesa bora tungeziwekeza pale kwa yule mtoto wangu wa kike ambaye mzima. Kila kitu ametimia. Ana mikono, ana miguu, ana akili timamu. Pesa zile tunaweza tukaziwekeza pale, akasoma yule akaja kutusaidia sisi katika maisha yetu ya baadaye. Lakini huyo atatusaidia nini huyo? Hana lolote hapo anauliweza jamani, eh?
Sikia mke wangu, mi sio kama sina akili. Huyu ataendelea kuwa mwanangu kwa sababu huyu pia ana haki ya kusoma, na ndio maana natumia gharama nyingi, mwalimu anakuja hapa nyumbani kuja kumfundisha. Sasa unachokiongea hicho unanitia kigugumizi.
Huyo hawezi kutusaidia chochote, hana uwezo wowote huyo kijana. Kijana mbovu kabisa huyo, hana maisha. Kwanza mfu tu huyo hapo, atatusaidia nini sisi?
Mwanangu unamuita mfu?
Ndio nishamwambia.
Yaani huyu unamuita mfu? Uko sawa kweli?
Mbona siko sawa hapa?
Ngoja nikwambie. Hata wahenga wanasema Mungu akikupa ukilema hakunyimi na mwendo. Au kwa sababu sio mwanao wa kumzaa. Ndio maana unaongea kauli ambazo hazieleweki. Usitake kujua wadudu wangu wamekaa vipi kichwani. Naomba utoke. Toka bwana hapa.
na wanaweza. Watoto ndo taifa la kesho, na wanaweza, sio viwete hadi vipofu, na wanaweza, yeah.
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Mwalimu, kuna mgeni wako kule nje anakuita.
Sawa, nimekuelewa. Nenda kamwambie nakuja.
Wasema?
Nenda kamwambie nakuja.
Ah, hapo nimekusikia. Sawa. Kwa hiyo kama unakuja, hapo sasa nimekuelewa.
Ndio.
Nakuambia.
Sasa.
Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa. Elimu ina changamoto mingi. Oh, oh. Nami sina kazi na familia inahitaji malezi.
Mwanafunzi, mimi natoka muda sio mrefu narudi, nikute kimya, sio kelele.
Unasemaje mwalimu?
Nasema hivi, mimi natoka muda sio mrefu narudi, sihitaji kelele, sihitaji nikute kumetulia kimya.
Hey, hey. Oh, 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 ooh. Yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa.
Vipi rafiki yangu jamani, mbona jana sijakuona?
Jana nilikuwa naumwa, ndio maana sijaja shule, kampigia mwalimu simu jamani.
Ulikuwa unaumwa nini?
Unasemaje?
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa kichwa kinauma, nikapata pressure, nikataka kufariki mimi hapa.
Mwenzako jana tumesoma KBC, ilikumisi.
Ah, jamani, ulinimisi. Basi sawa, nimekuja.
Mbona umekuja jana ukuwepo wenzangu, nikwambie, lakini msikwambie mtu.
Unasema sijakuelewa vizuri.
Nasemaje? Jana nimeenda kwa Mama Amina, anauza miogo. Mimi sina hela, jana nisumbua. Nilienda kule nikamwambia nipe miogo, hela nimekupa. Akanipa miogo, nikamwambia nipe na chechi yangu, kumbe sijampata hela.
Ah, nimekuelewa. Ndio maana rafiki yangu sana kukubali kwa kila kitu.
Umeona eh?
Shule ya viziwi, shule ya viziwi, na wo watambi wa vimbe. Shule ya viziwi, oh, shule ya viziwi, sagodi ni bariki. Shule ya viziwi, ni shule ya viziwi.
Karibu sana na jisikie huko mazingira ambayo ni kama nyumbani kabisa hapa.
Asante sana.
Ndiyo, ndio. Na nimepata CV yako Mwalimu Kamevunda. Asante sana. Sasa kulingana na CV yako tumeangalia nikiwa pamoja na Mwalimu Songe, kiukweli sifa yako imetuvutia sana. Una CV na uwezo mkubwa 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 sana. Karibu sana.
Labda Mwalimu James, mimi nizungumuze kitu kimoja kilichokawepo. Cha kwanza niseme sawa, ninashukuru. Lakini kikubwa ambacho ninacho nikakitamani nikifahamu kutoka kwako juu ya ujio wangu niliokaja nao hapa saizi, kwamba chipi kilichonkanileta au kulikuwa na mada gani, taarifa gani ambayo iliyonkanileta mimi hapa leo.
Sawa. Yaani hii pointi kubwa na lengo na madhumuni la kukuita hapa, na kulingana na CV ambavyo jinsi tulivyoipitia, tukagundua wewe ni mwalimu wa kipekee ambao tunamhitaji katika shule yetu hii, uweze kuweza kutusaidia kufundisha wanafunzi hawa ambao kama changamoto zao unaziona za uwezo wa kusikia. Hivyo kwa wewe na CV yako na elimu yako unaweza kuwapatia hawa wakafika mbali zaidi na tukapata jina kubwa.
Mimi nimekuelewa, lakini kitu kikubwa labda nikueleweshe mwalimu uweze kuelewa. Mimi CV yangu niliyonkawa nayo na elimu yangu niliyonkawa nayo nilishajijengea kabisa na nilishazungumza kwenye maisha yangu, yani bora nikae bila ajira, niendelee kukaa na mke wangu nyumbani, tunatazamana, tukipata 200 tunakula, lakini sio kazi ambayo mimi haitaninufaisha. Yaani mimi sitoweza.
Mwalimu Kamevunda, mimi nadhani samani, yani najua kwamba wewe umesoma na umelipa ada na elimu yako ni ya juu, na sisi mpaka kukuomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwanyanyua hawa ambao wenye ulemavu wa kusikia. Yani kama nyinyi wasomi mkitukatalia, Unafikiri wao wanapata elimu wapi?
Labda usicho nikakielewa katika mtu ambaye aliyekasoma kwa shida ni Bwana Kamevunda, mtu ambaye unamkamuona mbele yako hapa. Nimesoma Tunduru Matemanga, shule ya msingi Tambalala. Elimu yangu blaza mimi ilikuwa ngumu sana. Sisi kule tunazindia ugali wa muogo, makopa. Lakini sikukata tamaa. Nilipambana, naenda kuloposa samaki, natengeneza samaki, naenda kuuza. Hivyo hivyo tunajijenga jenga. Mwisho wa siku nikajibuluza buluza, kuungaunga. Wazazi wangu walikuwa wana uwezo mzuri kutokana na hali tuliokuwa nayo. Siwezi nikafundisha walemavu hata siku hii.
Mwalimu, mwalimu.
Haya, we vipi? Kutufuatilia mpaka chooni, unatuchungulia, unajifanya unisikie.
Unasema
Nasemaje hapo? Umefuata nini? Si tumeenda chooni, unatufuatilia mpaka chooni.
nimpata peni yangu, peni. Mwalimu amenigea pale somo la maso kufanya homework. Sasa kila namwazima peni ananinyima. We nilikuazima peni yangu, sasa nimeamua kufuata mwenyewe peni yangu.
Tabia mbaya, mchungulia chooni. Utapoza macho wenzako kule kijijini kwetu kuna mkaka anaitwa Sudi, tabia yake hiyo hiyo kuchungulia madirishani, wakamwagia tindikali. Sasa wewe endekeza kuchungulia chungulia,
Mimi sio mchunguliaji, mimi sina tabia hiyo aka. Mimi nimpata peni tu.
amsheka pene yako, na siku nyingine tukikukuta tutakupiga mawe. Tabia mbaya hiyo, tabia mbaya.
Oh, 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 yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa. Maisha yana changamoto mingi.
Naona muda umeisha. Muda umeisha. Mazanza, kusanya vitu vyote pamoja na vitabu nipelekee ofisini.
Unamaanisha nikusanye hela mtihani?
Hapana. Nasema hivi, muda umeisha. Nikusanyie vitabu na hivi vitu vilivyopo katika kwenye hii dawati langu hapa nipelekee ofisini.
Sawa, nimekuelewa mwalimu, nakusanya sasa hivi.
Alafu marehemu, naona unaonyesha muda, kwa hiyo nataka kuondoka. Vipi kuhusu ile topic ya jana? Sasa tutaifanyaje?
Aha, sawa. Kwa wote wote, ile topic tulioishia jana, ninaomba tutakuja tuisummarize kesho. Sasa hivi muda umeisha.
Ah, hapo nimekuelewa.
Asante.
Nimewapa maagizo yangu hamkuyafanya. Ina maana kwamba mimi mnanidharau, si ndio? Sasa nisikilizeni. Sawa? Lala chini. Lala chini, sina muda wa kupoteza. Lala chini.
Oh, vipi mbona shtuka shtuka? Vipi?
Mimi mwenyewe hata sijui ana shida gani, na mbona anastuka mjasho inamtoka tu. Kwani una shida gani wewe?
Matolo. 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 Vipi kwani? Mbona shtuka shtuka? Wewe.
Hey, hey. Oh, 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 ooh. Yeah. Maisha yana changamoto mingi, nasi kuna fumbo tumefumbiwa. Maisha yana changamoto mingi. Elimu ina changamoto mingi, nasi tumesoma tujajiliwa. Elimu ina changamoto mingi. Oh, oh, nami sina kazi na familia inahitaji malezi. Sichoki kumwomba Mwenyezi, maana mtafutaji ndo alivyoumbiwa. Mara napata kazi, hata kazi nilopewa nayo sijaisomea, na siwezi acha kazi, maana sina kazi na familia inanitegemea, na hiyo iko wazi. Hata waifu hakujali bali akanisukumia na kazi yenyewe sasa. Shule ya